DJ, unanisabotage ama nini? DJ. Haya, asante, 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 asante. Asante. Kibwezi oye! Kibwezi oye! Wamama oye! Asante sana. Huyo mtu ameweka wimbo ya Kimasai. Sijui kama anafanana na Masai ama nini. Mimi naitwa Meja Dekow Barrow kutoka Garissa Town. Na Garissa Town ni cosmopolitan town ambayo Wakenya wote wanaishi huku. Na community ya Wakamba ndo wengi zaidi. The biggest community outside the Somalis ni Wakamba. Na pia wako na kura karibu 10,000 hapo Garissa Town. Inamaanisha ya kwamba half of my voters ni wa community hapa. Na tumeshikana na wao, tumeketi kama jamii ya Kenya na tunaendelea pamoja kama wajamii wa Kenya. Ndio hiyo Kenya ambayo sisi wote tunataka. Ndio sababu tumekuja kusindikiza rafiki wetu Mutuse. This is the second time nimekuja Kibwezi. Second time tulichangia kwingine, mimi majina hii ni mangumu sana, lakini nimekuja hapa, this is the second time. Kisiani is the second time. So sisi tumekuja kusimama na rafiki wetu kuchangia wamama. Hii program ambayo mnaona hapa sasa hii ya empowerment ni ile program William Ruto alikuwa anakuwa anaongea juu yake every time akisema nini? Bottom, bottom, kuinua wale wako chini kuendelea juu, wapeleke juu, sio? Sasa William Ruto na hawa wapinzani wake tofauti yao ni mbili. Moja ako na agenda na alikuwa na manifesto na ana implement hiyo manifesto ya 2027. Manifesto yake ilikuwa moja yao ilikuwa nini? Bottom up. Si mulisikia akisema? Ingine ya Nyota ambayo juzi walipeana pesa ni juu ya nini? Bottom. Ile markets William Ruto anachenga Kenya yote ni bottom. Kwa ajili wa nani anafanya biashara hapo? Si ni nyinyi, ni mama mboga. Wale wa chini ndio wanafanya biashara kwa hizo market, sio? Mambo ya housing, tajiri hanunui hiyo manyumba. Ni nani? Manyumba ambayo sasa zinajengwa Makindu ya affordable housing, ni nani anataka anunue hizo manyumba? Si ni nyinyi? Wale watu wa chini waingie kwa hiyo ghorofa ya 10 pale Makindu. Si ni bottom up? Mambo ya SHA. Mambo ya SHA ni wanani, ni akina nani? Mimi na Mutuse na viongozi ambao wako hapa tuko na medical cover. Hata kabla hatujaingia bunge tulikuwa na medical cover yetu, lakini SHA is supposed to take care of wale watu wa chini. Ni bottom up ama si bottom up? William Ruto agenda yake ndo anatimiza. Wale wengine hawana agenda vile mlielezwa. Mambo yao ni kutusi William Ruto na serikali ambayo iko hapa sasa hii. Sasa watu ya Kibwezi nawauliza, nyinyi mnataka maendeleo ama matusi tu? Maendeleo ama matusi? Hii nchi ilikuwa 63 years, sasa iko independent. Tulikuwa na shida because viongozi ambayo tulikuwa nachaguliwa kwa viti tofauti tofauti hawakuwa wanafuata agenda yoyote. Wote walikuwa wanaongea siasa ya duni, walikuwa wanaongea siasa ya matusi. Sasa tumepata kiongozi ambaye anaunganisha sisi wote wa Kenya, development ikuje kwa every region of this country, na anako na agenda, na agenda inakafa maskini yote, wale wako Nairobi, wale wako Northeastern, wale wako Coast. Sio ndo mtu tunatakiwa tufuate? Wengine walikuwa kwa uongozi for the last 50 years. The only thing they can talk about is they want to become president ya nchi because hajakuwa na anataka, lakini serikali si president peke yake na si deputy president peke yake, si ndio? PS ako kwa serikali, waziri ako kwa serikali. Wale walikuwa kutoka hii region yetu ya Ukambani, Northeastern, Northern Kenya, huko Turkana, tuliwachwa nyuma kwa ajili ya nani? Wa viongozi ambayo tuliwachagua during that time. Mnanielewa? Sasa ni wakati wetu na tunahesabu tuangalie ya kwamba next time 2027, 2032 ni nani atakuwa uongozi wa hii nchi. Wale wataweka debe ya wataweka hesabu yao 2027. Wale watakuwa kwa serikali 2027 ndio wataamua ni nani atakuwa serikali ya 32, 2032. Sisi region hii ya Ukambani na pale Northeastern, mnajua sisi tunapishana kwa namba. Northeastern na Ukambani. Msifikiri tuko wachache. Mnasikia? Sisi wale wa Northeastern tuko na, nyinyi mko namba 5 na sisi tuko namba 6. Lakini advantage tuko nayo sisi wa Somali, tuko na mabibi wangapi? 4. Tunazalisha kila mwaka nne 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 kila mtu. So 20 years from now tutawafikia. Yeah? Tunafanya nini? Hesabu itabadilika, nyinyi mkuje namba 6, tuizi tuende namba 4, turuke namba 5. Na sasa 2032 it is deputy president ya 2032, it is either Mutuse ama ni mimi. Tunaelewana? It is either Mutuse ama ni mimi. Mlango ya Kalonzo Musyoka imefunga zamani. Msi waste time hapo. Mlango msiendelee kugonga ambayo imefunga. Muko na vijana wengine, si ndio? Kwani huyo sio wenu? Si huyu si wenu? Si ni wenu? Si mshikilie mkono. Mlango ya Kalonzo imefunga. Mimi nikiwa standard 6, Kalonzo alikuwa MP. It's true. 1984 alikuwa MP Mwingi North. Na mimi nilikuwa primary school. Sasa mnataka mgonge hiyo mlango tu throughout, msimame hapo. Nani atafungua na imejifunga mwenyewe? Mlango gonga ya Mutuse pale nyuma. Iko mlango hapo. Iko mlango hapo. Iko mlango hapo, iko simba hapo bana. Muone watu ya Kibwezi. Shikilieni huyu mzee mkono, tumpatie 2032 na 2032 si automatic, ni mimi na Mutuse, sio? Harambee! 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 Mutuse! Mutuse! William Ruto! William! William! Mbona nyinyi vijana hamsemi ama kwa ajili hii pesa sio yenu? Si ni wamama wenu wanachukua? Wasichana wenu mtaipata vingine. Two term? Two term sio? Wonderful. Sasa ni nini imebaki? Pesa. Pesa. Pesa president ameleta 2 million. Faruk ameleta 1 million. Hii ingine ameleta 100,000. Hii pesa si ni mingi? Si imetosha? Si imetosha? Mimi nilikuwa nakuja kushangilia na kushindikisha. Niongeze? Niongeze? Haya, mimi naongeza 100,000 Kenya shillings.
Huyo haya, huyo mtu kutoka kule Garissa ako sawa, si sawa? Ni mzuri, si mzuri? Amesi.